Kikao na Mamlaka ya Ukusanyaji Ushuru Nchini Imerai KRA kuangazia mipaka ya Kenya ambayo inatumiwa kama mianya na raia wanaokwepa kulipa ushuru wa bidhaa zinazoingia nchini kutoka mataifa ya nje. Kamati ya Fedha inasema mianya hii imeendelea kufanikisha ufisadi na kunyima serikali mapato yatokanayo na kodi za bidhaa hizi. Aidha, kamati hiyo inashikilia kuingizwa kwa bidhaa hizi nchini bila kufuata utaratibu ufaao kunahatarisha maisha na usalama wa Wakenya.
Does the KRA?
Ni kwenye Kamati ya Bunge ya Fedha kwenye ambapo KRA imeelezea hatua ambazo inapanga kuzichukua ili kuhakikisha kuwa wanapata ushuru zaidi, mara hii wakiangazia mipaka ya taifa.
The same approach is adopted. And you find that for us to operate in the system I have explained, there are systems that have been put in place. First, at the point at the OSBPs or point of entries, we have committees. That is the border management committees. And in every border, land border, KRA is the lead agency. We are the chair of those committees, and we ensure the coordination of all the borders is run smoothly as it is expected. When it comes now to the national level, we have the border control and operation coordinating committee.
Hata hivyo, Kamati ya Fedha imeagiza mamlaka hiyo kufungua mipaka iliyofungwa, kwani kulingana na kamati hiyo mipaka hii inazidi kufungua mianya ya ufisadi, wakisema kuwa makateli ambao wanasafirisha bidhaa ambazo haziruhusiwi nchini.
Cartels, very powerful cartels, nobody knows, they're invisible. The sugar that you consume here, part of it camouflaged as Mumias, and this comes through those borders. So officially, and this is my take, and this has been my take, it is safer, it is better, it's convenient to have the border officially open because it's unofficially closed for the wheeler dealers, the carteliers.
Kamati hiyo imeahidi kupendekeza mswada wa kudhibiti kiwango wanachotozwa watalii ama Wakenya wanaorejea nchini.
Let us continue to portray a good image of the authority and be sure of this support where it is about legislation. We have picked it up. We'll pick it up with the Cabinet Secretary for National Treasury so that they can take it to the ministers of finance in the region. But even as we do that, we also institute an amendment in our own parliament here so that we, a law that was passed 2004, so much has changed since then.
KRA hata hivyo imeshikilia msimamo wa waziri wa utalii Alfred Mutua hapo jana kuwa watalii na Wakenya wanaorejea nchini hawatatozwa tena ushuru iwapo bidhaa hizo ni zao binafsi.
By KAA at the airport. So we're in discussions with them in terms of the infrastructure, the layout, even the positioning of the scanner, what is the optimal place to put it so that passengers are not inconvenienced, and how, having private areas where we can verify and even interrogate the travelers when they come in. So those are all areas that we've already identified and we are working on that.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.